Fresh fresh.
Na bila shaka nakupata kwa njia iliyo shwari kabisa kama nilivyokueleza hapa awali. Hapa ni katika chuo kikuu cha Sigalagala ambacho ni chuo cha kiufundi, na bila shaka hii leo ni siku ambayo wanafunzi waliosoma hapa miaka ya awali kidogo, na hapa pia ni kwamba ni siku ya wanafunzi hao kufuzu, ikiwa tu ni baadhi ya ama ukipenda baadhi ya courses ambao wanaenda kufuzu siku ya leo. Na unavyoona nyuma yangu ni kwamba kuna umati wa watu ambao tayari wamejazana sherehe hizi za kufuzu kwa wanafunzi waliosoma mahali hapa zikiwa tu zimeng'oa nanga muda mchache uliopita, na sherehe zingali zinaendelea. Ukitazama kwa makini nyuma yangu utafuatilia kwamba kuna baadhi ya umati wa watu pamoja na wanafunzi na wale ma lecturers ama ukipenda trainees katika lugha ya Kimombo ambao wamejitokeza kushuhudia hizi sherehe za kufuzu katika chuo hiki cha Sigalagala. Na kuna tu baadhi ya wanafunzi ama ukipenda watu ambao walikuwa wakifuatilia kipindi hiki ama nafasi hii kwa kina sherehe hii ya kufuzu, na wako hapa hivi, tunaomba kuzungumza nao wakatuelezea walichokiona. Hujambo?
Jambo.
Jieleze huyu ni nani na ulifika hapa muda upi ili kushuhudia sherehe hizi?
Kwa majina naitwa Praise Wanyama, mimi ni mwanafunzi katika chuo hiki, nafanya wanahabari, mwaka ni wangu wa kwanza, kiwango ni cha diploma.
Na bila shaka tuko hapa kwamba ni kipi ambacho unaweza kuelezea kwamba umeshuhudia tangia kulipokucha ulipofika mahali hapa?
Naam, shukrani sana JF. Chenye nimeshuhudia leo ni siku kubwa kwangu, haswa kwa kuwa mara ya mwisho nikishuhudia mkutano kama wao graduation ilikuwa ni miaka mingi, mwaka wa 2009 mimi mwenyewe nikigraduate kutoka chuo cha chekechea. Leo siku kuu, siku ya leo ni kubwa kwangu.
Naam, shukran za dhati. Huyo ni msikilizaji, wacha tuungane au huyo ni mmoja kati ya wale waliokuwa mahali hapa. Tuungane na mwingine wa mwisho atueleze ni kipi ameshuhudia.
Ya, kwa majina naitwa Gershon na leo nimerauka mapema kuja hapa kushuhudia mahafala wa kifuzu kutoka katika chuo cha kiufundi cha Sigalagala, na imekuwa wakati mzuri sana kuwa nao, na nimekutana na watu mbalimbali ambao sikuwahi kukutana nao maishani mwangu.
Labda siku hii ya leo utaikumbuka vipi ama ni kipi ambacho kimekufurahisha na umekiona kwa mara ya kwanza kabisa?
Mimi nimefurahia kuwaona wanahabari wa runinga ya KTN kuja katika chuo chetu ambao sikuwa nimewahi kukutana nao, na pia nimepata kusoma mambo mengi ambayo yatanisaidia katika maisha yangu.
Naam, shukran. Hao tu ni baadhi ya watu ambao tumezungumza nao wakieleza kipi walichokiona mahali hapa tangia kulipokucha, ambapo walikuwa wakifuatilia makala haya yote ya kufuzu kwa wanafunzi katika chuo kikuu cha Sigalagala. Labda tu nikukumbushe kwamba chuo hiki hufanya sherehe za kufuzu baada tu ya miaka kama miwili hivi. Kwa hivyo hii imekuwa ni siku muhimu sana baada ya sherehe zingine kama hizi kuandaliwa mwaka 2017. Moja kwa moja kutoka hapa katika runinga ya KTN kutoka Sigalagala, kaunti ya Kakamega, mimi naitwa Jeff Nyongesa.